Na mtazamaji, kwengineko taarifa zinazofikia vyombo vyetu vya habari studioni ni kwamba Raila Odinga ameweza kupokea pigo kubwa jioni hii baada ya mkaribu huyu wake mwanasiasa maarufu Mlima Kenya kuweza kumsaliti Raila na kumuunga mkono William Ruto sasa hivi. Rais William Samoei Ruto Alhamisi alipiga kambi yake katika kaunti ya Meru, eneo la Mlima Kenya. Mkuu huyo wa nchi alianzisha miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo mradi wake wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Mkuu huyo wa nchi pia alijumuika na washirika wake wa karibu kutoka utawala wa Kenya Kwanza. Miongoni mwao ni pamoja na naibu rais Rigathi Gachagua, katibu wa baraza la mawaziri Alice Wahome, Mithika Linturi, seneta wa kaunti ya Meru Mheshimiwa Kathuri Murungi, kumradhi, gavana wa kaunti ya Meru Mheshimiwa Kawira Mwangaza, miongoni mwa viongozi wengine waliochaguliwa. Akiwa katika kaunti hiyo ya Meru, Rais William Samoei Ruto aliweza kumkaribisha mbunge wa eneo bunge la Tigania Mashariki Mheshimiwa Mpuru Aburi kwa chama chake cha United Democratic Alliance. Mpuru Aburi alichaguliwa kupitia chama cha Nopeu kilicho chini ya muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Alikuwa mmoja wa washirika waliosalia wa kiongozi wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga katika eneo hilo kuu la Mlima Kenya, na sasa hivi William Ruto ameweza kumnyakua pamoja pia na aliyekuwa katibu wa baraza la mawaziri la kilimo Mheshimiwa Peter Munya. Hata hivyo, Rais William Samoei Ruto aliwasilisha alama ya sheria mbele ya wakazi wa Meru akisema anataka kufanya kazi naye Kenya Kwanza. Ruto aliarifu Mpuru Aburi kumradhi kuachana na Azimio mara moja na kuvaa rangi ya UDA. Je, mtazamaji una lipi la kusema ama mtazamo wako ni upi kulingana na habari hizi? Na kuachia uwanja huu wa comment section, furahia kulike video hii na usubscribe kwa taarifa zaidi.